Ni ya kustajabisha ama sijui ni ya kushangaza, lakini familia moja Pokot Magharibi inaishi kwa wasiwasi wa kupotea kwa binti yao baada ya mwanamume ambaye anadaiwa kuwa radi kujitokeza na kutaka kumuoa binti yao. Yadaiwa kuwa mwanamume huyo alijitokeza kimiujiza bila kuonekana vyema na wazazi na kumtaka binti huyo amfuate.
Wanakijiji walimiminika katika kijiji cha Parua, kaunti ya Pokot Magharibi, wengi wakizifunga biashara zao ili kushuhudia mkutano wa maandalizi ya ndoa baina ya msichana umri wa miaka 14 na radi. Mkutano huo ulifanyika dakika chache tu baada ya msichana huyo kurejea nyumbani baada ya mamake kumtorosha baada ya mwanamume mmoja alisemekana kwa radi kutaka kumuoa. Mwanamume huyo adaiwa amekuwa akijitokeza kimiujiza na kutaka kumuoa mtoto huyo wa shule ya msingi. Mtu huyo huwa haonekani na wazazi, bali hujitokeza tu kwa msichana huyo na dadake, jalazimika kuelezea wanakijiji.
Huyo mtu sahi anataka kuchukua huyo mtoto, ati anataka kuenda kuanza maisha na huyo mtoto.
Mamake msichana huyo anasimulia kuwa ameshawahi kumuona mwanamume huyo siku moja, alafu akapotea kwa ghafla.
Huyu mtu tuseme mtu tu, huyu mtu anakuja anajionyesha, anaenda, anajionyesha, kesho huoni.
Wazazi sasa wanamsihi mwanamume huyo kujitokeza ili wazungumzie jinsi atakavyomuoa msichana huyo, apunguzie taharuki na wakumba.
Aliahidi siku moja, shika 1,000, mama hana pesa. Msichana kwa ile roho ngumu jinsi ya kupeana hii pesa akakataa. Amepewa mpaka 30,000 amekataa. So wito wangu ni kwamba kama kuna mtu amesikia maneno kama haya, atutembelee na atueleze ili tunapopeana tuwe na amani katika roho zetu.
Viongozi eneo hilo wanataka kumtia nguvuni jamaa huyo, lakini wameshindwa kwani haonekani. Eneo hilo limekumbwa na mvua inayoambatana na radi mara kwa mara, na taarifa kama hiyo ya radi kugeuka mtu na kutaka kuoa kijijini imesikika tu katika ngano za kale. Agnes Penda, KTN News.